Kuona uhaba wa sukari unazidi nchini. Harakati za Mwaikenda zimekuletea Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo Deo Mwanyika akielezea uamuzi wa kamati hiyo kwenda kukagua viwanda vinavyozalisha sukari na kubaini changamoto zilizozidi viwango zinavyovikabili viwanda hivyo hasa kutokana na maji ya mvua kujaa kwenye mashamba ya miwa kiasi cha hata magari ya kusomba miwa kukwama na kushindwa kabisa kufika kwenye mashamba hayo.
Za muhimu sana kwenye uchumi wa nchi yetu, na kamati hizi zimewekwa pamoja kwa sababu ya uongezaji wa thamani uweze kutokea kwa haraka katika serikali ya awamu ya sita ambayo inajaribu kuangalia sana viwanda viongeze thamani kwenye mazao ya kilimo. Sasa katika mambo ambayo tumeyafanya kama kamati siku za karibuni, tulikuwa na majadiliano na wizara kuelewa changamoto ambayo nchi inapitia katika swala la sukari, na katika maongezi yale tukaona iko haja baada ya kupewa taarifa mambo ambayo serikali inayofanya. Mtakumbuka kulikuwa na maneno ambayo au kauli ambayo serikali ilitoa kupitia waziri. Kwa hiyo na sisi alikuja kwenye kamati akatueleza kwa kirefu zaidi, lakini tukataka tutembelee baadhi ya viwanda, sio vyote, angalau vichache, ili tuweze kujionea sisi wenyewe, sio kumsikia waziri peke yake. Sisi tunawakilisha wananchi, sisi ndio wasemaji kwa niaba ya wananchi. Wananchi wanaambiwa na serikali, lakini mtu anayeweza kuwahakikishia ni wawakilishi wao. Kwa hiyo tulifanya safari ziara ya haraka kutembelea viwanda. Tulitaka tutembelea viwanda vitatu, lakini hatukuweza. Tulitembelea viwili. Tulitembelea kiwanda kipya cha Mbigili na tulitembelea kiwanda cha Mtibwa. Na naposema kiwanda ni kiwanda na mashamba. Utaratibu wa viwanda vya sukari ni kuchukua mazao kutoka kwa watu ambao wanalima nje ya mashamba ambayo ni ya kampuni, lakini vile vile kuchukua mazao kutoka kwenye mashamba ya kampuni. Kwa hiyo tulijaribu kuangalia vyote kwa pamoja. Na kwa nini tulikwenda Mbigili? Ni kiwanda kipya. Serikali mwaka jana kwenye kipindi cha budget ambacho tunakikaribia cha mwaka jana iliutangazia umma kwamba sasa tunakwenda kuondoa gap la sukari, viwanda vyetu vitajitosheleza. Kwa hiyo jambo hili lilipojitokeza lilitufanya kwa kweli tuone iko haja ya kujua nini kinaendelea. Sasa safari yetu ilikwenda vizuri. Tumekwenda tumetembelea kiwanda cha Mbigili, tumeona changamoto waliofikia. Mbigili walitakiwa au tunakita ni mkulazi namba 2. Walitakiwa mwaka huu wazalishe tani, uwezo wao ni tani 50,000. Lakini hutegemei kwa mwaka wa kwanza watazalisha 50,000. Lakini walijipangia kuzalisha angalau tani 25,000 kwa kipindi mpaka mwezi Juni. Mpaka tunaongea hali sio nzuri, hawajaweza kuzalisha tani hata 2,000. In fact wamezalisha tani ziko chini ya tani 500. Na sababu kubwa ni changamoto wanaoipata kutokana na hali ya miundombinu ambayo imeharibika vibaya sana kutokana na barabara, kutokana na mvua. Na sisi tulitembelea mpaka mashamba, tumekwenda tumeangalia kwa macho yetu wenyewe hali ilivyo. Hali sio nzuri, hali ni mbaya. Mvua zimeleta uharibifu mkubwa sana kwenye miundombinu. Ardhi kule imekuwa chepechepe, magari ambayo yangekwenda kuchukua miwa hayawezi kufika kwenye maeneo yao. Wakatumia njia ya kutafuta watu wa kawaida wa kukata, kuingia, kukata na kubeba. Uwezo wa binadamu kufanya kazi katika mazingira kama yale ni mdogo sana. Lakini sio hilo tu, hata pale ambapo wanaofikisha mua kiwandani, wanasema sugar content katika mua inakuwa iko chini sana kwa sababu ya hali ya hewa. Na tulipotembelea kiwanda cha Mtibwa, Mtibwa ni kiwanda kikubwa zaidi. Lengo lao ni kuzalisha tani 100,000 kwa mwaka. Hawajafikia, lakini katika mwaka huu wanataka wafike tani 75,000. Wana mazao ya kutosha ya kuzalisha kuwafikisha tani 75,000. Lakini bado hawajafikia, wako kwenye tani 58. Sasa mwaka haujaisha, maana unaisha Juni. Lakini
Mwanyika ambaye pia ni mbunge wa Njombe mjini akielezea jinsi hata wajumbe wa kamati hiyo walivyoshindwa kabisa kupenya kwenye mashamba hayo kutokana na barabara kuharibika vibaya.
Ukiona Mtibwa ni mbaya zaidi.
Asilimia 70 ya uzalishaji wao kwa maana ya mashamba yako upande wa Dakawa. Na sisi tulijaribu kwenda huko upande wa Dakawa, tulishindwa, hatukufika. Tulikutana na mikondo mikubwa ya maji ambayo inatoka mashambani imehamia barabarani. Daraja linalounganisha mashamba ya karibu na kiwanda na lile la Dakawa, kuna daraja kubwa serikali ilijenga pale. Daraja lile halionekani kabisa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawawezi kwenda kuchukua ile chai. Na mimi kwa kweli nawapongeza sana wafanyakazi wa Mtibwa. Walituonyesha na tumekuta magari yao ambayo yalikuwa yanajaribu katika mazingira magumu kwenda kuchukua ile miwa ili wailete waisage. Katika mazingira magumu, magari mengine yamepinduka, mengine yameanguka, lakini walikuwa wanajaribu, baadaye wakashindwa kabisa, ikabidi wasimamishe. Wana tani zaidi ya 5,000 wameshazivuna, wameshindwa kuzileta. Lakini maana yake ni kwamba kwa mwaka huu watapata hasara kubwa kwa sababu hawawezi kuleta hata hiyo miwa. Kwa hiyo kwa ujumla kama kamati tumeridhika kwa kweli. Sekta ya sukari inapitia changamoto kubwa sana kutokana na miundombinu ya barabara kubomoka kutokana na mvua ambazo zimezidi kiwango. Na tuseme ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo kila mwaka miezi kuanzia mwezi wa pili mpaka wa tatu ni muda ambao viwanda huwa vinafunga kwa ajili ya matengenezo. Kwa hiyo mtu anaweza akasema, lakini simlisikia kwamba kuna El Nino, kwa nini hamkufanya maandalizi? Na sisi tumewauliza hilo swali. Na kwa kweli tukisema tuwatendee haki ni kwamba zile mvua zimezidi kiwango mara, sio maradufu, ni mara 4 mara 5. Kwa mfano eneo la Mbigili kwa mwaka wanapata mililita kama 260 za mvua, lakini kwa kipindi cha wiki mbili ambazo ndio zilifikia mahali wakashindwa kabisa kushughulika kwenda mashambani, walifikia mililita 760. Kwa hiyo ni kiwango kikubwa sana cha mvua ambacho kwa kweli ardhi yote ni chepe chepe, na sisi kama kamati tulikwenda na tulikwama, hatukufika hata kwenye hayo maeneo ambayo wao wanavyo wanashindwa kufika.
Sasa mnashauri nini? Tunavukaje katika hali kama hii?
Kwa hiyo kuna mawili. La kwanza, kwa upande wa Mbigili, kwanza tulikuta wana kiwango fulani cha sukari ndani ya magodown ambayo walikuwa wameanza kuzalisha kwa majaribio na walikuwa hawajaipeleka sokoni kwa sababu sukari ya majaribio unaweza kupeleka sokoni, lakini lazima ipate vigezo na viwango. Kwa hiyo lazima TBS waje waangalie, watoe certificate yao kwamba inaweza kaenda. Kwa hiyo walikuwa na tatizo kidogo la kufikia kiwango cha element moja inaitwa magnet au hali ya usumaku kwenye sukari. Kwa hiyo tuliwasisitiza sana na waziri alituhakikishia pale kwamba wameshashughulika na jambo hilo. TBS watatoa, walikuwa wameshachukua sample za pili na wale walikuwa wameshashughulikia. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba ile tani karibu 180 sasa zitaingia kwenye soko mara moja. Lakini la pili ambalo la muhimu, tuko kwenye situation tunasema ya dharura. Kwa hiyo na uwezo wa viwanda upo hapo ulipofikia. Kwa hiyo sasa ni swala la serikali inafanya nini, na wametuhakikishia kwamba wameagiza, serikali imetoa vibali vya kuagiza sukari. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kufanya hilo kwa haraka, kwa sababu sasa tuna uhakika kwamba kuna meli inapakua sukari bandarini. Kwa hiyo hilo ndio la muhimu, kwamba angalau kuna meli imeagiza sukari inapakua ili changamoto ya wananchi iweze kuondolewa kwa haraka.
Nikushukuru sana. Hiyo phase 1 tumemaliza. Sasa phase 2.
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa kwenye viunga vya bunge jijini Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.